Kwa hiyo miaka 14 uliposwa.
Niliposwa bana. Niliposwa, bahati nzuri au niseme bahati mbaya, katika wanaume ambao waliokuja, yule ambaye alifanikiwa kunioa nilikuwa sijamkubali
We.
kabisa kabisa, nilikuwa sijamkubali na yeye ndo akakubalika nyumbani.
Ah, yani wazazi walimkubali?
Mimi mwenyewe binafsi sikumkubali hadi nilitoroka. Yaani yule alivyoleta posa, posa yake ilivyokubaliwa na nikaona watu wako busy wanaandaa harusi, wakati mimi nimeshasema sitaki. Familia hakuna aliyenisikiliza. Ikabidi mimi nitoroke nyumbani kwa mama yangu niende kwa bibi yangu.
Ah.
Yaani ni kukosa akili, maanake nimetoka sebleni nimeingia chumbani.
Umeingia chumbani.
Umeona? Basi bibi yangu ikabidi akaambia huyu yuko huko lakini mlaini kwa sababu bado mtoto. Yaani mdanganyeni danganyeni ili paka akubali. Mimi sasa nikaja nikachukuliwa kule kwa bibi yangu nikarudishwa tena kwa mama. Niliporudishwa tu kwa mama nikasema hapa siwasumbue wazazi wangu, namsumbua huyu huyu anayetaka kunioa. Nikaanza kumwandikia barua, bwana wewe njoo uchukue mali yako, mimi sikutaki, nataka kusoma, nataka kwenda shule. Unataka kunikatisha ndoto yangu. Kila siku namwandika barua, wewe mpumbavu, si nimeshakwambia mimi sitaki kuolewa.
Kali.
Kwamba bwana, nimekupenda mtoto mkali, nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto wa geti kali, naweza kula ugali na kachumbali, kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, naweza kulumagia ugali na kachumbari? Kachumbari.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Unayemwona ni Wastara, nimefika hapa nipige naye story na hapa ni nyumbani kwake. Tuzungumze kidogo, alikuwa anaumwa lakini kwa sasa naona tabasamu linaonekana, nahisi kabisa mambo ni shwari kama mnavyoona, na imani kabisa ulikuwa umemisi. Sasa hivi bwana Wastara ana mjukuu. Ana mjukuu bwana Wastara. Natamani kufahamu historia yake kidogo, labda alizaa akiwa na umri gani? Yani wakati anaanza mahusiano Wastara alikuwa na umri gani? Au sio bwana? Wastara.
Namshukuru Mungu kwanza, namshukuru Mungu sana. Naendelea vizuri. Pia nawashukuru Watanzania.
Uko bomba kabisa.
Ya Watanzania ambao wengine wamepiga magoti kuniombea dua, wengine wamenipa ushauri, ya wengine ambao walikuwa na uwezo wa kunichangia kidogo wamefanya hivyo. Lakini kikubwa ninawashukuru wote. Nashukuru pia na serikali ambayo mara ya mwisho ilitoa hospitali ambao nilienda kufanya check up na sikubahatika kupata matibabu sababu tiba yangu haikuwepo hapo. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni bado nahitajika kutibiwa, ya kwa sababu tatizo langu limeonekana kule kule nilikoanzia ndio kule kule nitakapotibiwa.
Ah. Ah.
Nilichokifanya tu nimeomba msaada kwa madaktari wa India kama kuna minzi yoyote ya kupata dawa kutoka kule kuja huku. Kanaambia sawa, lakini dawa inabidi utumie kwa muda wa miezi kama 8 mpaka mwaka mmoja ya ili nimalize tatizo. Kwa hiyo hizo dawa ndio inabidi niwe naagiza kila mwezi. Sasa kutokana na ile nilivyoagiza nikatumia nikajiona si jambo, nikaona huu ndio wakati wa mimi sasa niweze kuchangamka kufanya vitu vyovyote vya kuniingizia 2000 3000 ili niweze kumudu gharama za kila mwezi kupata dawa ili yani ile tatizo liishe. Naelewa. Kwa hiyo sasa hizi ndio niko kwenye process hiyo, namshukuru Mungu toka nimeweza kutumia zile dawa na mabadiliko makubwa sana. Yeah.
Unaonekana tu.
Gharama kila mwezi natumia karibu milioni 6 toka zimekuja na kama miezi miwili hivi ambazo nimetumia. Kwa hiyo ina maana nipambane haswa kuweza kumudu hizo gharama.
Hivyo ni shombe shombe.
Yeah.
Ah.
Mimi familia yangu upande wa baba wa mama, wao asili zao, baba zao wote ni Waarabu.
Ah, we.
Baba zao wote wametoka Arabuni huko wamekuja kuoa Afrika. Kwa asili yangu kabisa ni Arabuni, Omani huko Muscat.
Sio mwenzetu.
Mimi sio mwenzenu kidogo kwa kweli. Ila sasa nimezaliwa Tanzania, ninasemaje? Mimi ni Mtanzania, nitasema mimi ni Mtanzania, lakini ni 0.5 tunasema.
Utasemaje sasa? Sasa. Okay.
Mwarabu wa kupuliza.
Mwarabu wa kupuliza.
Kupuliza na kuapia, maanake hapa mtu aamini mpaka aseme haki ya Mungu mimi Mwarabu.
Mpaka ape.
Yeah, nashukuru Mungu, na ndio maana ukakuta mimi nimeweza kuzaa nikiwa mdogo. Sikuzaa nje ya ndoa. Ila niliolewa nikiwa binti mdogo sana wa miaka 14.
We.
Miaka 14 nimeolewa. Yaani nakumbuka hapo nilikuwa nimeingia sekondari. Ila sekondari kulitokea nini? Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa mwizi, anamuibia dada yake. Dada yake zile alikuwa anarudi na pesa. Sijui ni faida au sijui anajua mwenyewe, lakini dada yake alikuwa anafanya kazi benki. Kwa yule msichana akawa anakuja shule kwa kipindi hiko sasa, anakuja na 60,000, 70,000 shuleni. Tunanunulia walimu wa kweli wanatufundisha darasa zima, tunanunulia magazeti na chips. Basi tukatumia, yani tumia zile karibu miezi mitatu. Baada ya hapo dada mtu akabidi aje shule, jamani, huyu anatumia rafiki yake nani? Rafiki yake Wastara, huyu ananiibia hela.
Okay.
Kwa hiyo ananiibia hela, anakuja kutumia shule, anakuja kutumia na rafiki yake. We, mimi nilivyosikia nikasema sasa kwenda shule mimi sitaki kupata aibu, kuitwa ile asembo. Yaani kuitwa atangaziwe yule bwana, wewe Wastara, huyu mwenzako ni mwizi, kwa hiyo usishirikiane naye, usitumie hela yake, hela anamuibia dada yake. Nikasema we nani arudi? Kwa hiyo sasa kile kitendo cha mimi kustop pale, kwanza walimu wangu hawajakubaliana na hicho kitu. Lakini nyumbani wakawa ndo wakati wa nini? Kwamba wewe ume stop, yaani unaona aibu tu kwenda shule. Kuona hapa nyumbani hukai, olewa nenda kwako. Nilisimama, yani baada ya mimi kusimama kuogopa kwenda shule, ikabidi sasa familia yangu nichukulie ndo mtoto ambaye nimeshashindwa kusoma, niko nyumbani. Kumbe ni uoga ule wa kuitwa asembo.
Ah.
Umeshanielewa sijui vizuri. Kwa ikabidi sasa kile kitendo cha mimi kukaa nyumbani, na mashallah nilikuwa na mwili mkubwa na miipsi mikubwa, yani ile mwili langu lilikuwa fulani natamanisha tamanisha.
We.
Sasa unajua sisi asili yetu ya Kiarabu, mtoto akishabalee tu basi huyo ni wa kuolewa, haijalishi utasoma, utaacha shule, ikitokea tu umeletewa posa, basi ujue kama ulikuwa unasoma biashara za kusoma zote zinaishia hapo, unaolewa.
Maisha.
Kwa hiyo ina maana sasa mimi kitendo tu cha kukaa nyumbani tu haikuchukua hata muda, posa zikaanza kuingia. Ushaelewa? Yaani nilikuwa miezi 5 tu tayari zishakuja posa kama 3 hivi.
Ni vijana tu wanaleta posa.
Kwa hiyo ikabidi sasa familia ikubali.
Kwa hiyo miaka 14 uliposwa.
Niliposwa bana. Niliposwa, bahati nzuri au niseme bahati mbaya, katika wanaume ambao waliokuja, yule ambaye alifanikiwa kunioa nilikuwa sijamkubali
We.
kabisa kabisa, nilikuwa sijamkubali, na yeye ndo akakubalika nyumbani.
Ah, yani wazazi walimkubali?
Mimi mwenyewe binafsi sikumkubali hadi nilitoroka. Yaani yule alivyoleta posa, posa yake ilivyokubaliwa na nikaona watu wako busy wanaandaa harusi, wakati mimi nimeshasema sitaki. Familia hakuna aliyenisikiliza. Ikabidi mimi nitoroke nyumbani kwa mama yangu niende kwa bibi yangu.
Ah.
Yaani ni kukosa akili, maanake nimetoka sebleni nimeingia chumbani.
Umeingia chumbani.
Umeona? Basi bibi yangu ikabidi akaambia huyu yuko huko lakini mlaini kwa sababu bado mtoto. Yaani mdanganyeni danganyeni ili paka akubali. Mimi sasa nikaja nikachukuliwa kule kwa bibi yangu nikarudishwa tena kwa mama. Niliporudishwa tu kwa mama nikasema hapa siwasumbui wazazi wangu, namsumbua huyu huyu anayetaka kunioa. Nikaanza kumwandikia barua, bwana wewe njoo uchukue mali yako, mimi sikutaki, nataka kusoma, nataka kwenda shule. Unataka kunikatisha ndoto yangu. Kila siku namwandika barua, wewe mpumbavu, si nimeshakwambia mimi sitaki kuolewa. Njoo uchukue mali yako, aisha harusi. Yani kila siku namwandikia barua. Siku alionioa kama siku tatu kaniletea roba limejaa barua zangu zote.
We.
Alivyokuwa mshenzi, ananiambia barua zako hizi hapo ulizokuwa unanikataa.
Zile salamu ama baada ya salamu.
Kuoa nishakuoa na ushakuwa mke wangu, pamoja na mibarua yako yote uliyoandika.
Kumbe alikuwa anatunza.
Alikuwa anatunza. Mtu, yani yeye alikuwa na uhakika.
Alikuwa na uhakika, hajibu chochote, barua zote nimeandikia hajawahi kujibu. Mpaka amefanikiwa kumuoa binti wa watu mdogo, mwanamwari, lengo lake limetimia, ndo akaja akaniletea hizo barua. Mimi nimeolewa bado naenda kucheza, kupika pika na watoto, naenda kucheza michezo ya kujificha, naogelea mtoni, na mto mkubwa nilikuwa naogelea, ule mto ulikuwa pale Azam TV pale darajani, ule ndo mto wangu ulikuwa mkubwa wa kuogelea. Kulikuwa kuna mabomba ya maji yamepita pale, na wenyewe ulikuwa ni mto, ila kulikuwa kuna mabomba pia yamepita.
We.
Kwa hiyo nadibilia mtoni, nikitoka hapo nachukua yale maji yaliyo kwenye bomba najisuuza, yani kisingizio naenda kufua. Kwa naweza kushinda mtoni kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Ni maisha ambayo nimeishi nyumbani, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kwenda mitoni. Kwa hiyo hata nilipoolewa, nilipokuja kugundua kuna chimbo la mto, basi hiyo ndio ilikuwa sehemu yangu kubwa ya kucheza. Na kusanya vitoto mtaani, yani si na watu wakubwa sababu sina cha kuongea nao, mwenyewe bado na akili za kitoto.
Miaka 14 hapo.
Miaka 14, yani natoka 13 kuingia 14 naenda kukabidhiwa mume. Kwa hata akili zangu hazikuwa za kikubwa. Nilikuwa bado na akili za kitoto, bado nawaza michezo. Umeona? Uzuri tu nilikuwa binti msafi na binti ambaye ninajua kufanya kazi za nyumbani zote, kupika sijui nini. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, yule mwanaume akiondoka, mimi napika, yani napika chakula cha mchana, napika kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 chakula kimeisha, natoka nafunga mlango, naacha chakula, naenda kukusanya vitoto mtaani, tunaenda kucheza mchezo wa kibaba baba, kupika pika, kwenda kucheza huko kwenye maji, yani hivyo kabisa, yani michezo.
Yeah, ukuti.
TV naacha huku naenda kuangalia kwa rafiki zangu. Unaona? Basi ikaenda mpaka nikaja nikapata ujauzito. Mimi sikujijua kama niko na ujauzito kama nilivyosema, sababu hata yule jamaa nilikuta mimi ni binti mdogo ambaye sijawahi kuguswa, sijawahi kufanyiwa chochote. Kwa ina maana mpaka anakuja yeye kunioa, anaoa binti ambaye hajui hata nini maana ya mapenzi, nini ya
Kwa hiyo yule mwanaume alikuoa ukiwa hujui chochote kabisa, yani wewe yani hujui maana ya mapenzi.
sijui hata watu wanabusiana vipi, sijui. Kwa hiyo yani alioa mtu ambaye hajui chochote. Yeye ndo alikuwa mfungua dimba wa kila kitu.
Kabusu ulikuwa hujui.
Sijui watu wanabusiana vipi, sijui watu yani hata filamu tulikuwa naangalia sana movie za Kihindi mimi, lakini sikuwa najifunza kitu kinaitwa kubusu, wala ilikuwa alinishughulishi. Na sana sana ilikuwa ikifika watu wanabusiana, wale wakubwa ambao ni kama dada zangu, kaka zangu, mama, wanapeleka mbele ile sehemu. Kwa hiyo nilikuwa napeleka mbele moja kwa moja, nilijua kile ni kitu kibaya. Kwa hiyo sikuchukua akili yangu kuangalia. Na sikuwa mtu ninayependa hivyo romantic. Sikuwa mtu wa hivyo tokea mdogo.
Sasa huoni kwamba ulikuwa unampa shida yule mwanaume?
Shida ya nini? Kwani sikataka kuoa binti mdogo? Wakubwa wenzie ambao walikuwa na umri sasa walikuwepo. Alitakiwa aoe mtu ambaye anajifahamu, lakini yeye akaenda akaoa mtoto. Kwa hiyo mimi nimekubali ili nisimuuzi mama yangu, kwa sababu wakati huo babangu alikuwa kashafariki. Mimi nikubali kumuoa, kuolewa ili nisimuuzi mama yangu. Umeona? Kwa sababu yeye ndo alosisitiza mimi niolewe. Mama yangu aliogopa baada ya kuona mimi ni binti niko nyumbani, naweza nikaharibikiwa kulingana na vile nilivyokuwa. Alafu na alivyoona zile pesa zinakuja akajua kabisa huyu hata wanaume watakuja kumdanganya, atamharibu. Kwa hiyo ni bora aolewe kwenye ndoa, kwa sababu sisi kwetu kitu wanachojali Waarabu ni binti kuolewa akiwa bikra. Yaani binti aolewe vote itakavyokuwa, lakini binti aolewe bikira yake ikatolewe kwa mume.
Kwa hiyo wazazi walikuwahi usitolewe nyumbani.
Sio kutolewa mitaani huko. Kwa hiyo sasa ilinibidi lazima niolewe katika hali ya usichana, bado sijaguswa.
Sasa yule mwanaume alikuwa ni wa wapi?
Yeye alikuwa ni mtu wa Pemba. Mpemba, alizidi kama miaka 7 au 8. Alinizidi sana tu. Kwa hiyo yeye ndo akafanikiwa hivyo kunioa, lakini sasa na yeye akili zake hazikuwa za baba kutunza familia. Akili zake zilikuwa zimependa tu muonekano wangu, lakini sio kwamba ni mtu ambaye anaweza kutunza familia yake, akaoa, akaishi na mke vizuri, akamhudumia, hamna chochote anachokijua.
Yule mwanaume wako sasa.
Chochote yani hamna anachokijua yani yeye.
Yeye alikuwa anajisifia tu kampata mtoto mkali.
Basi yani alikuwa anataka tu anipate niingie ndani, anifunue nguo, anione, anichezee, amalize biashara. Ndio hicho kitu alichokuwa anakitaka. Lakini kunitunza, kukaa na mimi kama mke, hakuwa anaweza. Hakuwa na polite language. Juzi juzi hapa nimekutana naye, ananiambia usiongee vitu vyote.
Wewe umekutana naye juzi kati hapa?
Yeah, nilikutana naye tulikuwa tumeenda kuozesha mtoto wetu. Akaniambia usiongee bwana, usiongee vitu vyote.
Mtoto ambaye mlizaa pamoja.
Ndio huyo mtoto wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kukaa naye ikafika hatua mimi nikapata ujauzito, tukiwa bado tuko pamoja, akanichukua akanipeleka kwao. Lakini baada ya hapo nikawa sasa sipati mimi matumizi huduma yoyote.
Kali.
Kwamba bwana, nimekupenda mtoto mkali, nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto wa geti kali, naweza kula ugali na kachumbali, kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, naweza kulumagia ugali na kachumbari? Kachumbari.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.